بحبك يا قبلة العالم ترنم قلبي وزاد الحنين إليك يطير ليجلو الجوى ويهوي ليذهب عنه.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Nyumba ya kwanza ambayo ilijengwa katika ardhi hii kwa ajili ya watu kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Baitullahi al-Haram, al-Ka'batul Mukarrama. Na haya aliyasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale alipotuambia, inna awwala baitin wudi'a linnas lalladhi bibakkata mubaraka, hakika nyumba ya kwanza ambayo ilijengewa watu kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lalladhi bibakkata mubaraka, ni ile ambayo iko katika eneo la Makka. Wa hudan lilalamin, na nyumba yenyewe ni ile ambayo ina uongofu kwa viumbwa vote. Abu Dharri alimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, ayu masjidin wudi'a fil ardi awwal, ni msikiti gani ambao uliwekwa katika ardhi kwa mara ya kwanza? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, almasjidul haram, ni msikiti wa Haram, yani akikusudia alka'batul mukarrama. Abu Dharri akamuuliza tena akamwambia, thumma ayu, kisha ni msikiti gani mwingine ulijengwa baada ya almasjidul haram? Mtume akamwambia, almasjidul aqsa, ni msikiti wa Aqsa ulioko katika eneo la Falastini. Abu Dharri akamuuliza tena, kam bainahuma, kuanzia ujengwe almasjidul haram mpaka kuja kujengwa almasjidul aqsa ulitukua kiasi cha miaka mingapi?
بحبك يا العالم ترنم قلبي
Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, 40 sana, ilitukua miaka 40.
إليك يطير ليجلو الجوى ويهوي ليذهب عنه الأنين بحبك يا قبلة العالم.
Na Alkaabatul Mukarrama hiya qiblatul muslimin, Alkaaba pia ni kibla cha Waislamu. Na haya ameyasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara alipomwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qad nara taqalluba wajhika fi samai, hakika tauona uso wako kuugeuza kuulekeza mbinguni. Kisa na maana ni kuwa wataka tukubadilishie kibla ambacho utaridhika nacho. Na hapa ni pale Bwana Mtume Muhammad alipokuwa yeye akielekea wakati wa kuswali, akielekea Almasjidul Aqsa. Likawa jambo kama hili kwa muda wa miezi 16 linamkera, asikia dhiki, kwa nini aelekeza uso wake wakati wa kufanya ibada kuelekeza sehemu ambayo imetawaliwa na inatukuzwa na Mayahudi. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia aya hii, qad nara taqalluba wajhika fi samai, hakika twaona kuugeuza uso wako kuugeuza mbinguni. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjidil haram, kuanzia hivi sasa ukiswali lekeza uso wako upande wa Masjidil Haram, upande wa Al-Ka'batul Mukarrama. Wa haithuma kuntum, kisha Mwenyezi Mungu akawaambia Waislamu wote duniani na nyote mahali mulipo, fawallu wujuhakum shatra, lekezeni nyuso zenu upande wa Al-Ka'batul Mukarrama.
بحبك يا قبلة العالم ترنم قلبي وزاد الحنين.
Imekuja katika hadithi sahihi ya kwamba
Abdullah bin Umar asema, bainama nnasu biqubai, baina ya watu wako katika msikiti wa Quba, fi salati subhi, katika swala ya asubuhi, idh jaahum atin, wakitahamaka amekuja mwenye kuja. Faqal, akawaambia, inna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qad unzila alayhi al-layla, ameteremshiwa juu yake usiku, Qur'anun, ameteremshiwa Qur'ani. Waqad umira, na hakika ameamrishwa, an yastaqbila alqibla, aelekee kibla. Fastaqbiluha, kwa hivyo na nyinyi lekeeni qibla, bimaana lekeeni alka'batul mukarrama. Wa kanat wujuhuhum ila sham, na wakati huo zilikuwa nyuso zao wameelekeza upande wa Sham, bimaana walikuwa wakielekea almasjidul Aqsa. Fastadaru ila alkaaba, pale pale waliposikia sauti kama ile kuwa ni salamu zatoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pale pale wakaelekeza au wakaelekea Alkaabatul Mukarrama. Insha Allah, katika kipindi kitakachokufuata tutakuja kuendelea kuelezea masala ambayo yamefungamana na Almasjidul Haram pamoja na Almasjidul Aqsa na pia msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huku tukiyasongelea songelea masala min masaili alhaji, kuja kuelezea masala miongoni mwa masala ambayo yamefungamana na alhaji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هنا بيت ربي بخير البقاع، هنا.